Habari, tunaendelea kukupa tutorial mbalimbali kwenye chaneli yetu ya Ajakai ICT Company. Leo nataka kuelezea changamoto ambazo watu kadhaa tayari walishatupigia simu kwenye mtandao, lakini vile vile hata kuja ofisini kwetu kuhusiana na simu zao za smartphone. Kuna wakati mwingine ni kwamba kuna icon, inawezekana WhatsApp au icon ya Facebook au icon yoyote imepotea tu ghafla, hauja uninstall wala haujaidelete, lakini ghafla tu unaona kwamba haipo, unaitafuta kona zote za kwenye simu yako, lakini haionekani kwenye simu yako. Sasa nataka nijaribu kuliweka sawa hili. Unavyoitazama hiyo video, basi kama ulipatiwa na changamoto au kuna rafiki yako amepatiwa na changamoto, basi unaweza ukamwelekeza namna ya kufanya ili kusudi irudishe ile icon yake. Usisubutu kwenda, kwa mfano kama kuna WhatsApp umeona kwamba imepotea, usisubutu kwenda ku uninstall au kaenda tena ku download tena nyingine kuinstall tena upya, unaweza ukapoteza taarifa zako. Kwa hiyo cha kufanya, inakuwepo WhatsApp, lakini tatizo ni kwamba launcher ya simu ndio huwa inazuia hiyo icon ili kusudi isionekane. Kwa hiyo nini cha kufanya? Basi unatakiwa kwenda kwenye setting ya simu yako. Inategemea kwamba unatumia na aina gani ya simu. Kwa hiyo unaenda kwenye setting ya simu yako ili kuirudisha ile icon. Kwa kuna namna tu fulani ambayo inajificha na hiyo launcher yako ya simu tu huwa inazuia ili kusudi isionekane. Kwa hiyo utaenda kwenye app management, inategemea na aina ya simu nasema. Kwa hiyo kikubwa uangalie application zako unavyo install zinaenda wapi. Kwa hiyo ya kwangu hiyo ya Infinix naenda kwenye app settings. So hii icon itapokuwa inapotea, hata uende huko kwenye app management ukiitafuta unaweza usikute kabisa, yani haionekani. Ndio maana wakati mwingine mtu anafanya maamuzi ya haraka haraka, ana uninstall ili kusudi install tena nyingine. Sasa utakuwa umekosea. Kwa hiyo ni launcher tu ambayo inazuia, kwa sababu hata issue ya setting zote huko hiyo yote ni launcher. Sasa ili kusudi kuirudisha hii icon, utaitafuta launcher ya simu yako. Kama nilivyosema, inategemea na simu yako ni aina gani. Kwa hiyo kila simu zina launcher tofauti tofauti. Kwa hiyo utaangalia application ya launcher yako. Kwa mfano mimi simu yangu, launcher yangu ya simu nafikiri nyingi zinamalizia na neno la launcher. Kama hii launcher yangu ni XOS launcher. Kwa hiyo utabonyeza hapo, utaifungua. Kwa hiyo inategemea na ile launcher ya simu yako. So ukishafungua hapo utaenda kwenye storage and cache, utabonyeza hapo, alafu utaenda kubonyeza sehemu ya clear storage. Ukibonyeza hiyo neno la clear storage, basi storage zote itakuwa imefutwa kwenye ile launcher yako. Alafu utafungua tena hiyo simu yako, ni kama vile launcher inaanza tena upya kabisa kwenye simu yako. Kwa hiyo haifuti zile application zako kama vile WhatsApp, so nini ulizo install, hiyo launcher huwaga haifuti, usihofie kwenye kufuta. Kwa hiyo itakapokuwa unaileta tena upya launcher yako, basi zile icon zinajipanga tena upya kabisa kama awali zilivyokuwa. Kwa hiyo usihofie kwenye hiyo application, labda kama kuna application inaweza kafuta ikaondoa, hapana, ila application zako zote zinaendelea kubaki. Kikubwa ni kwamba itarudisha ile icon yako ambayo iliyopotea kwa wakati huu. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo alafu ukaona namna gani ambayo icon yako itakavyorudi.